Media.
Unayetazama Facebook, unayetazama YouTube,
The one who is watching me in the Facebook or watching me through via YouTube
unayetazama kwenye television yote ile, nataka nikwambie mahali ulipo, hii ni saa yako ya kuzaa
or via television, I want to tell you, wherever you are, this is the moment for you to deliver,
kile ambacho ulikuwa umekibeba
which you called for a long time.
kwa muda mrefu. Kuna vitu unavyoona katika maisha yako, na hii ni dalili ya roho ya mauti katika maisha yako.
There are things which I see in your life, and this is the symptom of the spirit of death of your life.
Umekuwa ni mtu wa kukata tamaa,
You are being a person to give up, person without somewhere to stay, somebody to be, fired in your job.
ni mtu usiokuwa na makao, ni mtu wa kufukuzwa fukuzwa kazi, unafanya mambo yanakufa, kila kitu kikifanya kinakufa.
Whatever you does, it dies.
Huu ni unabii kwa ajili yako.
There's a prophetic word for you.
Namwona mtu wa ataenda kuangalia TV hii clip.
I see somebody who is watching in this clip.
Huyu mtu ana watoto wa kike watatu.
This person has 3 children.
Ana watoto wa kike watatu.
She has 3 daughters.
Hao watoto wa kike watatu, kila mtoto kuna roho ya operation.
And these daughters, every daughter has the operation spirit.
Watoto wote wamefanyia operation.
All these daughters are operated, they are operated.
Mtoto wa kwanza jina lake
The first daughter, his name, I see the name Priska.
naona jina Priska. Lakini wewe mwanamke hauitwi Mama Priska,
And you are not called Mama Priska.
unaitwa jina la mtoto wako wa pili.
You are called the name of the second daughter.
Mungu anakwenda kukusaidia.
God is going to help you.
Mungu anakwenda kukusaidia.
God is going to help you.
Kuna namba zitapita kwenye screen.
The number which will pass through your screen.
Utanipigia simu haraka sana.
Please, you have to phone me.
Kwa sababu namuona mume wako anafanyia kwenye kampuni.
Because I see your husband is working in the company.
Anaenda kufukuzwa kazi.
He's going to be fired soon.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kesi
Because right now, as I'm speaking, he has a court case about money, concerning money.
inayohusiana na mambo ya fedha. Huu nabii unakuhusu wewe.
This prophetic is specific for you.
Ninakuona huko maeneo ya Tabora.
You situated, you are in Tabora.
Utanipigia simu haraka kwenye namba za simu chini.
Please, you have to call me fast through phone number.
Namba zitapita chini hapo.
The number will pass on your screen.
Utanipigia simu.
Please, you have to phone me.
Na Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Upako wa kuolewa.